Lazima utatoka unakotoka na mwezi wako mfukoni wa kuandama, lakini ukifika kule mwezi wako haufanyi kazi, unafanya kazi ni mwandamo wa pale Maka. Wewe utabaki na mwezi wako mfukoni huko wa kadhi, sijui wa mufti, wa kamisheni ya wakfu, umetoka nao mfukoni hapa, umetoka nao mpaka pale Maka. Ukifika na bwe ufyate huo mwezi wako baki huko mfukoni, hapa pana mwezi mwingine eh? Tunamaliza mwezi ule, alafu tena unarudi huko na mwezi wako. Na hata kuchinja huku utashindana wewe, ikiingia sema mimi nachinja siku yangu, lakini kule uchinje siku yako, utachinja siku ile inayotakiwa. Ingawa inafaa, ikishindikana utakwenda siku ya pili yake, siku ya tatu. Kwa hivyo utakuta na hija nayo bado inatubana, tunakwenda katika mwongozo mmoja. Ingawa mle ndani kuna vitendo vingine kwa Abu Hanifa ni wajibu, kwa wengine huku ni nguzo, kwa wengine, lakini bado ni vile vile vile. Na ndio maana utaona hija inawezekana kabisa ku accommodate, kukusanya watu wa madhehebu mbalimbali wakaenda kwa pamoja. Unakuta ibadhi momo, Shia momo, Sunni momo, na Sunni kwa madhehebu zake zote wamo humo, Bohora yumo humo, kila mtu unamuona yumo humo ndani ya vitendo vya hija, kwa sababu yale mambo ya msingi ni yale yale. Na haya ndio maeneo ya ku highlight katika Uislamu. Wa zaka na zaka. Tizama zaka kaiweka baada ya hija. Ilikuwa saumu zaka alafu ndio ije hija kiutaratibu, lakini si tatizo. Na zaka sote tunakubaliana kimsingi ni zile zile. Kuna maeneo tu kidogo tunatofautiana viwango. Kwa mfano Shia kwa kuna khumsi ni 20%, asilimia 50, iko kidogo, lakini huku kwengine kuna hizi za kawaida, lakini tunakubaliana, jua tunatofautiana jua viwango, aina za wanyama, aina vitu vya kutoa zaka na kutokutoa zaka. Kwa mfano katika rai ya Abu Hanifa mapapai pia anatolewa zaka, embe, ndizi, Rai za wengine hayatolewi. Tumeelewana na mambo kama haya. Lakini hiyo wal adhan na